Za Bongo.
Cha kwanza nikizungumzia Sauda, Sauda ni nyimbo ambayo imenifikisha mahali, ingawaje si mahali pale ambapo mimi napataka nipafikie, lakini imenifikisha kwa kiasi fulani, kwa sababu cha kwanza watu kwa sababu walikuwa na shauku sana na pia walikuwa na hamu ya kutaka kunisikia na pia kuniona, kwa sababu kipindi kirefu nilikuwa kimya, sionekani. Na yote sababu ya kufanya niwe kimya na kujifanya pia niwe adimu mbele za macho za watu, kwa sababu ya kutengeneza platform ya kwangu mwenyewe na kutengeneza fan base ya kwangu mwenyewe. Lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha mahali pazuri. Leo hii ukimzungumzia katika wasanii ambao pia wanafanya vizuri Bongo, huwezi kumkosa kumtaja Enock Bella, kwa sababu Enock Bella pia kwa sababu ya ngoma ya Sauda. Sauda imenifikisha mahali pazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapana, nilisema mara ya kwanza, nilisema endapo nitatoa ile official ngoma, official video ambayo ni ya Sauda tuseme. Nilisema endapo nitatoa ngoma yote ambayo itakuwa ni official, basi lazima itafuatiwa na bonus ambayo itakuwa ni track yake ambayo nyingine kabla mwaka kuisha. Nilisema hivyo. Kwa na ndio maana sikutaka kuwa nje na ile ahadi yangu ya kuahidi wa Tanzania hilo swala. Na ndio maana baada ya Sauda tu nikakaa kama wiki mbili tatu, na imani mwezi mmoja na wiki kama 4 hivi, wiki kama 3. Nikaiachia hii Nitazoea. Yote kwa sababu niliwaahidi kwamba nitatoa bonus track. Na ndio maana nikaileta hii Nitazoea. Yeah. Haikuwa official, na ndio maana hata nikaanza na audio, imeenda na nipo leo hii nimerelease video kwa sababu niliahidi, na hili ndio ilikuwa katika ahadi yangu. Basi nilipanga niwaletee pamoja na video, sio kuwaletea audio tupo. Umeona, kwa sababu sasa hivi muziki sasa hivi unavyoenda, ukipeleka audio basi iwe video ipo karibu pia. Mchango upo. Mara nyingi kazi yangu aina yoyote nitakayoifanya, hata wao wakati mwingine waga wakifanyaga kazi waga nakaga, wakati mwingine endapo labda mtu mwingine atakuwa yupo, lakini hatuwezi kukosekana wote kuwepo, mmoja wapo wawili watakuwepo, tutakaa pamoja, bwana kuna kazi nimefanya hiki na hiki na hiki, mnaonaje hapa, hii iko sawa? Kama iko sawa iko sawa, kama kuna kitu cha kurekebisha basi tunaweza tukarekebisha, nashirikiana kwenye kurekebisha, tunarekebisha hivyo. Na ndio maana hata kazi zangu mimi zote nazisikia nzuri, tamu, wala hazina makosa makosa, ingawa makosa yapo, mimi ni kiumbe, umeona, sijakamilika, makosa yapo. Lakini makosa yale sio kama makosa ambayo ya mtu ambao alikuwa hajui music, kwa sababu bendi imenifunza vitu vingi vizuri, na ndio maana leo hii najivunia kwa kile ambacho nimekipata kupitia kwenye bendi, pia kutokana na wenzangu pia. Kwa hiyo ushirikiano ule bado upo, nikiwa na langu basi nawafikishia na wao wanajua wapi ambapo wanaweza kunisaidia na mimi. Kwa mfano tuanzie kwenye Sauda. Tukianza kwenye Sauda, gitaa alianza Maromboso. Wakati tupo Geita, tulikuwa wote kwenye show hivi, kwenye show fulani hivi, kabla ya kila mtu kuanza project zake. Tulikuwa kwenye show Geita, nikamwambia Maromboso unaweza nahitaji kitu fulani. Tayari nilimfuata yeye kwenye room yake, nikamwambia Maromboso, kwa sababu alikuja na gitaa, nikamwambia Maromboso naomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba unazime gitaa lako. Akanazima gitaa akatoka nje, lakini kabla kutoka nje nikamwambia unaweza ukapiga kodi yoyote hivi, rhythm yoyote unaweza ukapiga, endapo mimi nikatafuta kitu kizuri cha huenda kikaniongezea chachu au kanifanya nikatengeneza ngoma kali ambayo pia inaweza kuwa ndio ya kwanza kuwapelekea Watanzania. Akaniambia haina shida bro, ngoja basi, au wewe nenda katafute utakayoipata utanielekeza tu bwana kama hii hapa, alafu mimi nijue naanzia wapi. Nikamwambia haina shida, lakini hebu anza, huenda wewe ukapata kitu, kwa sababu wewe kidogo kwenye gitaa ni rahisi, mimi kidogo kwenye gitaa napiga, lakini kidogo naanza, mimi mwanafunzi kabisa, wewe kidogo ushaanza hata nyuzi nyuzi kwanza kuzikunjua kunjua. Yeye ndo mtu alianza kupiga kodi, tukaanza kutafuta melody, I mean, melody hivi na hivi na hivi, vipande cha kwanza na cha tatu, na cha tatu, cha pili na cha tatu. Umeona melody tulizo kaanza kutafuta melody, maneno tukanaunga unga tu hivyo hivyo. Lakini baadaye nilivyokaa mwenyewe nikakaa chumbani kwangu, nikamwambia lazima gitaa lako, akanigia gitaa lake, nikakaa chumbani kwangu, nikasema hivi kutokana na melody hii, hizi melody ya kati pamoja na hii ya mwisho ambayo itakuwa kama ni bridge, siwezi nikatengeneza mwenyewe chorus, nikapata chorus kali au nikaweza kupata na hii mwanzo mzuri ili kuweza kumfurahisha na kumridhisha ule mtu ambaye nitakayempelekea kwenda kusikiliza. Nikajitahidi nikafanya, na kweli ikatoka kitu kizuri sana. Baada ya kumaliza, lakini sikutaka kwenda studio moja kwa moja, nilioita ndugu zangu wote kwa pamoja, bana naweza mkasikilize kazi yangu. Na wote walisikia, na wote baada ya kusikiliza wakasema katika kazi ambayo sisi naamini ambayo ukienda inaweza kukuletea faida, basi Sauda inaweza kukuletea faida hiyo. Na kazi nyingine ni nimefanya na Nigeria ambayo ni collab. Hiyo nayo nilishirikiana na Maromboso. Maromboso tulishirikiana katika maandishi ya verse. Katika verse tulishirikiana, ingawaje Ni bado haijaja. Na imani January, katika January au February, na imani katika miezi hiyo miwili nitairelease nayo hiyo. Pamoja nimefanya na Mnigeria moja anaitwa Ten. Umeona Ten 80 hiyo. Naye nimeshirikiana naye Marombosi.
Daniela,
10 80.
Daniela,
Yeah, 10 80 yeye. Ah, shika.
najua Daniela.
Hapana, 10 80 nishirikiana naye hivyo. Si msanii mkubwa sana kwa Nigeria. Na imani mimi ni msanii mkubwa sana kwa Tanzania kuliko hata yeye Nigeria. Lakini yote sababu kwa sababu yeye mwenyewe pia alinitafuta akamwambia, mzee, tunaweza tukafanya jambo, akamwambia naweza kufanya jambo. Tayari alipitia kwa promoter moja anaitwa Clay Onyango. Akamwambia bwana Clay, akamwambia bwana, mimi na msanii wangu pia anahitaji kufanya kitu na wewe. Na yeye akanambia, baadaye akanitumia namba zake, akaniambia wewe unaweza kuchat naye. Baada ya kuchat naye akaniambia bwana, unaweza kufanya kitu hivi? Nikamwambia sawa, tunaweza tukafanya. Akamwambia basi sawa, tufanye. Mimi nikamtumia kama unaweza kunitumia kitu, nikamtumia mimi ile vocal pamoja na verse moja na chorus. Nikamtumia. Baada ya kumtumia na yeye akafanya kitu afa akanitumia. Kunitumia sasa hivi nimerudisha tena kwa Maximizer kwa sababu producer ni Maximizer. Kwa hiyo ipo chini yake anairekebisha yeye. Baada ya kuisha kati mwezi wa kwanza wa pili ama wa tatu nitapelekea Tanzania na wale. Kazi yangu mpya hiyo ya Nitazoea nimefanyia Galaxy Audio, nimefanyia Galaxy Music, na audio hii imefanyika mara hizi mbili. Nimefanyia pale Galaxy Music, pia nimefanyia Vac Record Kinondoni, ambayo nimefanyia Tabata ambayo ni Galaxy, Vac Record ambayo iko Kinondoni pale, Kinondoni Studio, ambayo producer yake ni Antanation. Huku producer yake anaitwa Masile. Yeye pia ni huku ni underground kidogo, underground producer. Huyu huku ni producer ambaye alikuwa anafanya kazi za kina Chameleone wakati kwa Uganda. Kwa sababu ni producer kwa Uganda. Ingawa ni Mtanzania pia. Nimefanya na kuhusu upande wa video director anaitwa Eddie. Anaitwa Eddie, na yeye pia ni ambaye anakuja, ni director ambaye pia naye anakuja anafanya. Nisha shoot video nyingi hapa katikati ambaye nimeshoot naye. Nimependa kwa kile alicho nacho na uwezo alionao pia, na ndio maana alipokuja mara ya kwanza akaniambia mzee, tunaweza tukafanya kitu. Nikamwambia mara ya kwanza nikamwambia tunaweza tukafanya, lakini endapo nitaziona zile kazi zako za kwanza ukinitumia itakuwa ni bora zaidi. Akanitumia link, nikaangalia kazi zake, kuna ngoma nyingi amefanya, sio kina Godzilla za wasanii kina wengi wengi amefanya. Kana nimeziona nikamwambia sawa, nitakucheki bro. Lakini baada nimekaa akaniambia kwa sababu na zile kunicheki cheki sana, mzee tunaweza tukafanya jambo, nikamwambia sawa, ruksa, tunaweza tukafanya jambo. Nikampelekea ngoma, nikamwambia na hisi tukifanya hii ambayo kesho kutwa unahitaji nifanye iwe bonus track, ukifanya hii na imani itakuwa kitu kizuri ili usichelewe kuja. Akaniambia basi sawa, nikampatia na tukashoot kazi nzuri. Nashukuru Mungu kwa kile ambacho alikifanya, amejitahidi sana.
Okay.
Na
Tutegemee kitu chochote labda kutoka kwa Yamoto Bendi.
kwa Yamoto Bendi kwa sasa nitadanganya, ila sijui kwa baadaye. Kwa baadaye, kwa sababu sasa hivi nikisema kwa Yamoto Bendi, kwa sababu Maromboso yenyewe sasa hivi hajaachia kazi yake aina yoyote. Mimi ndo kwanza nina Sauda na hii bonus track. Ukizungumzia Beka na kazi kibao tu, nafika 4 hivi. Aslay ndo na kazi kibao zaidi. Kwa hiyo nikisema kesho naweza au kesho kutwa naweza ikarudi Yamoto, nitakuwa muongo. Umeona, hata kwa Tanzania nikisema jamani kesho inaweza kurudi Yamoto, wanaona unajishaua muongo. Lakini baadaye baada wote kusikika na wote kuonyesha uwezo wao kwa yule shabiki, basi tutakutana kwa pamoja kama crew, tunaweza tukajadiliana nini kifanyike. Lakini muda huo kila mtu ana baada ya hapo kufanyika kabla ngoma ya pamoja na kwenda, lakini wakati huo kila mtu bado na uongozi wake, anarudi kwenye kufanya kazi zake za peke yake pia. Mtu akitokea kutaka ku show ya band, naenda kufanya show ya band. Wakati huo kila mtu anarudi katika sehemu yake ile ya.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo. Mimi nakumbuka kasi wewe unaingia pale Mkubwa na Wanawe, wewe uliingia kama dancer, mtu ambaye unacheza cheza na nini, lakini baadaye ukaamua kupiga na mguu wa pili kwa mara ya kwanza.
Na ya kwa pili ili mradi kugwe yote kwa sababu
Sasa ile dancing bado unaendelea kuifanya au ndio ushaamua kuipotezea?
sasa hivi imebaki kama idea tu nayo, endapo mtu anaponipatia kitu nakuwa nakifanya zaidi. Na yote hiyo ilitokana kwa sababu kwanza baada ya sasa hivi kuingia Mkubwa na Wanawe, mimi nika kama ni bwana mdogo wa pili kuingia Mkubwa na Wanawe. Umeona, ingawaje niliingia kama dancer, lakini baadaye baada ya mwezi wa kwanza wa pili, baada ya miezi miwili, Mkubwa aliweza kuniambia kitu, akaniambia sikiliza, hawa walikuwepo hapa wote wasanii, kwa kuna kina Hassan Vocha pale, kuna kina Dula Yeo, wengi wasanii, hamna madensa densa, mimi peke yangu. Akaniambia unaweza ukafanya jambo, wenzio wote wanaimba, Kwa nini wewe usiingie katika mazoezi nao ukawa unajifunza taratibu taratibu? Huwezi jua ya Mungu mengi mbele huko unaweza kupata kitu ambacho kinaweza kukusaidia zaidi katika siku za usoni. Endapo utafika uzeeni utashindwa kucheza, lakini umeona Bi Kidude leo hii mzee, kipindi hiko Bi Kidude yuko hai. Bi Kidude mzee anakaa chini lakini anaimba. Lakini ukishafika stage kama Bi Kidude huwezi kucheza tena kwa sababu viungo tayari vitakuwa vimeshakukamaa kama utakuwa huwezi tena kuweza kucheza cheza. Nikamwambia sawa, ni wazo zuri, na ndio maana nikaanza na mimi kuanza kujifunza taratibu taratibu hivyo hivyo katika mazoezi, nikawa nashiriki hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, hatimaye Mwenyezi Mungu akanipa fursa. Na vile watu walivyokuwa wakifanya mazoezi wakiwa naimba, nashangaa nikiimba mimi napata comment nzuri kwa sababu nilikuwa nafanya kitu kizuri. Nilikuwa siimbi bass, naimba low tu. Yaani kawaida tu, naimba kawaida, lakini nilikuwa nafanya kitu kizuri na hakikisha kabisa kama kitu changu kinachokiimba kikubwa na kizuri. Umeona, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria kwamba mimi dancer siwezi kufanya kitu kizuri na kitu kikubwa cha kuimba. Lakini kana washangaza watu. Kana imba safi. Mwenyezi Mungu kanibariki, hatimaye leo nikaingia yamoto baada ya moto, leo hii niko sawa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza napenda kuwashukuru sana mashabiki wote na Watanzania wote ambao wanasupport muziki mzuri na wote wanao support wasanii wa Tanzania. Nawashukuru sana. Na pia nawaomba vile vile waendelee kutoa mchango wao kwa sababu mchango wao ni mali kwetu. Kwa sababu bila wao mashabiki, leo hii mimi ningemwimbia nani? Au msanii yoyote angeweza kumwimbia nani? Ina maana wao ndo watu wenye support kubwa na watu wenye mchango. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru na pia Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na tuombee wale ambao waliweza kutangulia mbele za haki, hawajamaliza mwaka salama, lakini kwa wale ambao wamemaliza mwaka salama na wengine ambao wanaumwa, basi Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na aweze kuwapa nguvu, tuwe nao pamoja na tuweze kuwa pamoja mpaka mwakani pia. Basi kama mimi siwezi jua ya Mungu mengi, huenda mimi tu kesho nikaweza kuanguka, basi tuweze kuombeana kila laheri, mradi tuweze kufika mwakani. Na pia tuweze kusupport muziki mzuri kwa sababu muziki sio hapa mwisho, muziki unazidi kuendelea, tuwazidi kunisupport na kazi yangu. Pia wazidi kuniombea na kuweza kutia nguvu katika muziki wangu na pia kunitilia nguvu pia katika maombi yao ili niweze kufika, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na wote tusaidiane, tusupport kitu cha nyumbani. Unaposupport cha nyumbani, hata mtu wa nje pia atajisikia vibaya na atajisikia aibu kuona da, mimi leo hii ninavyoona Enock Bella Tanzania anasapotiwa kwao, kwa nini na mimi nisisapotiwe kwetu? Inaweza kaleta chachu kubwa kwa nchi za jirani pia. Kwa hiyo tushikamane Tanzania. Nilo.
Harakati za Bongo.